Idadi ya vijana wanaojiunga na vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Lamu imeongezeka kutoka wanafunzi 17 mwaka 2017 hadi wanafunzi 3,000 mwaka huu. Hata hivyo, changamoto kubwa inayoibuka ni vijana wengi kusomea taaluma ambazo zinawakosesha kazi kutokana na idadi kubwa wanaosomea taaluma hizo. Wadau wa elimu sasa wamewarai vijana kujisajili kwenye kozi ambazo hazina ushindani mkubwa kujiajiri kama vile uhunzi au ufundi huko Lamu.
Naam, changamoto imetolewa kwa vijana hususan vijana wa kiume katika kaunti ya Lamu kuona kwamba wanajiunga na vyuo vya ufundi hususan kuchukua taaluma ya uchomeleaji wa vyuma baada ya kubainika kwamba vyuo vingi tu katika kaunti ya Lamu licha ya kupeana elimu ya bure kwa wanafunzi wote baada ya serikali ya kaunti ya Lamu inaongozwa na Fahim Yasin Twaha ambaye ni gavana kuweka elimu ya vyuo kuwa ya bure, lakini taaluma hii ya uchomeleaji wa vyuma ni taaluma ambayo ina wanafunzi wachache, na pengine moja kwa moja tuweza tukuungana nao na baadhi ya wakuu wa chuo cha kiufundi cha kisiwa cha Amu kutuelezea swala hili.
Tuko na courses takriban 14 ambazo zinakuwa offered hapa na zote zimekuwa zimedhaminiwa na serikali ya county. Courses yenye idadi kidogo ni welding and fabrication. Wanafunzi wengi wavulana wanakimbia course kama hiyo kwa changamoto zake. Ni course ngumu na inahitaji a lot of strength na inahitaji time na we mwenyewe ujitolee, kwa sababu ni kucheza na moto na grinder.
Welding ni kazi muhimu sana kwa sababu hizi milango siku hizi, madirisha, security yataka hiyo milango ya chuma. Kwa hivyo na ujenzi unaendelea sana, especially hii county ya Lamu inaendelea kukua. Kwa hivyo zinahitajika vitu zingi, nyingi sana zenye zimetengenezwa na hiyo chuma. Kwa hivyo wale vijana waje wajiunge kwa ile kazi, wasidharau, kwa maana iko na market size sana sana.
Mimi ningesisitiza kwamba watu wa vijana waache wapuze zile propaganda ambazo zinaendelea katika social media na other places kwamba vocational training center haina faida, haina maana, certificate haziko valid. Waje wasome na wapate certificate waweze kuajiriwa kuwasaidia famili zao.
Taaluma ya uchomeleaji wa vyuma maarufu kama welding ni taaluma ambayo imetajwa kwamba haina ushindani mkubwa miongoni mwa vijana na sehemu mbalimbali zinahitaji kuchomelewa ikiwemo maduka kadhalika. Pia bandari ya Lamu ambayo iko katika kaunti ya Lamu baada ya kujengwa ni sekta ama ni mradi ambao utahitaji vijana walio na taaluma hii kuweza kutekeleza majukumu yao. Cha msingi, vijana wamehimizwa kuona kwamba wanajiunga na vyuo vya kiufundi vilivyoko Lamu, hususan kuchukua taaluma hii ya uchomeleaji wa vyuma ili waweze kujikimu maisha yao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.